Wakati mwingine unaweza tafuta enemy yuko mbali, lakini enemy ako tu hapa karibu. And kwa hii issue ya Kanyari na watoto wake, I have a strong feeling that brother yake Kanyari ameturn out kukua enemy to Kanyari and his kids. Like huu brother ya Kanyari ni adui mkubwa sana kwa Kanyari na watoto wake. Huyu jamaa alikuja akaongea good point, akasema kwamba yeye ingekuwa ni yeye angeachana na wale watoto wamtafute. It's okay. Hata mi ningefanya hivyo because we are human, we get tired and forcing things too much sometimes makes you look cheaper and all that. So ingekuwa pia mimi nikiachana na wale watoto wanitafute. Sawa. Akasema kama ni yeye watoto wake mtu mwingine angekuwa anakwamilia na wao. Huyo mtu angekuwa ameona cha mtema kuni, hata ingehitaji kuenda kotini. I agree with him as a father. Lazima angefeel vibaya. But what I don't agree and what makes me feel like brother ya Kanyari ni kama ameturn out kukuwa adui ya Kanyari. Ama ni kama anachekelea Kanyari somehow. Sawa. Ni anajua brother yake kwamba watoto wake the situation, he knows the situation. And instead of yeye kuendea brother yake Kanyari, they sit down amsaidie kama ndugu yake. Analeta familia yake yote kwa kanisa. Kuna three beautiful kids. Anawasimamisha kwa kanisa. Alafu anaweka caption ati the family that prays together stays together. What does that even mean? It means that Kanyari amefail. It's like kuchekelea brother yake bila kumchekelea. It's like kuambia brother yake you are failed as a pastor, you are failed. Unaombea wengine na huwezi omba na familia yako. It's like kuambia Kanyari umefail a big time in life. Unaweza tafuta adui uko nje na adui yako karibu. Huyu brother yake hata venye aliongea time ya matanga ya Betty Bayo ati yo ulikuwa una cooperate na super glue sasa imeondoka. That was very rude. That was very rude. Was very rude. And again anajaribu kufikia what? Yani ni kama kuna jealousy na brother yake Kanyari, ni kama anajaribu kufikia what Kanyari have. Did you see what he was doing the other Sunday na huyu Marion Naipei? Eh? Naye Marion Naipei amekuwa popcorn from here to there, jumping jumping every time. Uliona kitu yenye brother Kanyari alikuwa anafanya na Marion Naipei the other Sunday kwa madhabahu, kurukaruka wakitoa kingi and all that. Ni kama sasa ameanza kuenvy brother yake. In order for him to trend on social media like brother Kanyari, lazima atumie Kanyari downfall zake ndo aweze kujulikana. Na Kanyari anafaa akuwe macho sana. Kanyari anatakiwa pande mingi sana. Because Kanyari amesema mara mingi watoto wake hata akipewa, kuna people, big people in the government wanakataa hawa watoto waende kwake. Yaani wanaongeza power, wana make sheria ikuwe hard to work between Kanyari and Tash and watoto wake. Unaona? Wana make hiyo sheria ikuwe hard because hata tuliona the stepfather juzi Tash aliweza kuingia kwa politics. And kuingia kwa politics it means uko na ma big fish kwa hiyo politics who can protect you and fight for you. Nao ndo wataki huyu jamaa apeane watoto. Sometimes I feel sorry for Kanyari because naona venye ako depressed. Kanyari ameturn out hata kukuwa mlevi sahi. Kanyari anakunywa anytime. Akiingia life unaona kabisa huyu mtu ni mlevi. Yeah, unaona kabisa yeye hawezi sema ni mlevi. Juu bado ana protect ile shield, ile upasta huko ndani yake ama wito, but Kanyari amekuwa depressed to an extent of analewa. Hadi anasema nikiona mtu anaongea mambo ama kutetea mtu hapa nita block, sijui nitaambia media whatever wangu wa block anybody mwenye ana sijui taja Tash and all that. Kanyari ako depressed. Na ako depressed juu ya nini? Juu ya hawa watoto. Watoto wakubwa wako na akili, watoto wako na akili. Na brother yake na yeye ni kama anatumia hii situation kutrend instead of what? Instead of kujoin hands with brother yake na kumsaidia. Analeta watoto wake kwa madhabahu, anaomba, alafu anaweka caption the family that prays together stays together. So the family of Kanyari is not together because ana focus kuombea wengine. So sad. So sad. Kanyari anapigwa vita huku na huku. Anaenda tu kwa mansion yake yenye amenunulia watoto, kitu anaona afanye tu ni apikiwe chapo na mfanyikazi na atoke pale tu aende tu arudi Ruai.
Kwenye amezoea. Kazi imekuwa ni kuenda kotini, hata Kanyari ako na roho. Mimi siwezi. Kwani Kanyari alikuwa na mbegu mbili kwa mwili? Mimi siwezi. Mimi siwezi. Kuna kitu inaitangwa kuadopt, and sometimes blood family does not always mean blood. Someone should advise Kanyari to go and adopt. Adopt watoto very beautiful. Adopt watoto wako needy kabisa. Adopt watoto wako na shida. Adopt watoto watamu appreciate for the love, because kuna those kids wenye wanatafuta love, parents love, protection from parents, na wapati probably wazazi walikufa, walitupwa kwa street. Kuna those kids. If mi nita advise Kanyari, naweza mwambia enda adopt. Hata usiadopt two, adopt three kids. Uko na pesa. Adopt three beautiful kids. Those kids will forever be grateful to you than wenye umezaa. Hao watoto Kanyari amezaa wamemuonyesha that you know what, Kamuze, we don't care about you. Eh? Hata ukikufa na depression tutakuja tulielie mama yetu tukuzike na hiyo isaulike. Kanyari anafaa atafute watoto wenye wanampenda. Na si lazima azae, guys. You can adopt a child na akuwe more than your biological, yani akuwe more attached to you more than mwenye umezaa. Kanyari atafuta watoto wa watatu aende aeke hata wanne hata wangapi aeke kwa hiyo nyumba. Awapee jina, awapee security, awalee, and those kids will forever be grateful to him. Those kids will remember him. Those kids will appreciate him. Watoto itafika mahali on Father's Day wanabuyia Kanyari magari, wanabuyia Kanyari, yani they appreciate Kanyari in all big big things. Because what? Because amewatendea vizuri. But hawa wake ni ungrateful, wanataka kumuua na stress. Msichana amemuonyesha hata ufanye nini, upende usipende, nafuata nyayo za dadako Starlet Wahu. Na hiyo ndo kitu na stress Kanyari. Biggest fear of Kanyari ni eti Sky anafuata steps za dadake Starlet Wahu. That is the biggest fear in Kanyari's life right now. And that is what stressing him the most. But unahurumia mtu ajihurumii. Hata Biblia imesema Mungu husaidia mwenye amejisaidia. So how is Kanyari going to fight for kids wenye wanampea depression na hawa watoto wanafanya hata jina ya Kanyari itusiwe? Hawa watoto wanafanya Kanyari aonekane most useless and all that. Haja iko wapi, guys? Haja iko wapi? Iko wapi? Si ni Kanyari aamuke na afunguke macho. Ikifika mahali ndugu yake ameanza kumumock juu ya watoto, ndugu yake anamumock juu ya venye ana fight juu ya hawa watoto, anangoja signal from where? Na watoto wamejaa huku nje. Kama Kanyari sahii anasaidianga watoto huku nje tu na wako na wazazi wao, lakini akitokea tu mahali hivi wanamuappreciate, kwani afeelingi that love? Imagine sasa akichukua mtoto kama wake. Imagine for example Morgan wa Baha. Imagine how that boy loves Bahati and Diana. Na ni adopted. Imagine how Morgan appreciates Bahati. Morgan very soon atamaliza shule na utaona ameletea Bahati ticket ya kwenda Maldives for Father's Day because anamu appreciate. Alafu sasa kuna Kanyari hapa ni watoto wake ni depression, stress, wanampea tu nothing else. So sad, guys.